Siku ya leo unaenda kututembelea, nasi tuko tayari. Onekana katika utukufu na neema yako. Mtu mmoja seme amen. Sema tena amen. Unaweza ukamshangilia Yesu kama unaamini mahali ulipo. Hebu mshangilie tena Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Nikupe hongera kwa kuwapo kwenye ibada hii, ibada ambayo imebeba majibu yako, ibada iliyobeba ushindi wako, ibada iliyobeba hatima yako. Ni wewe kuelekeza moyo wako kwenye kupokea kile Mungu alichokuandalia, na Mungu akusaidie kupokea kile alichokuandalia. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Leo nitafundisha kitu kinaitwa maono. Leo Bwana amenipa neema, nitazungumzia kitu kinaitwa maono. Maono. Tutajifunza maono, vision, maono. Tutajifunza somo linalohusu maono. Nini maana ya maono? Naomba unaweza ukachukua daftari lako na peni yako ukaanza kuandika. Tunajifunza somo linalosema maono, na maono maana yake nini? Tutajifunza hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahi kwa sababu kuna mahali tunaelekea. Sema amina kwa jina la Yesu. Nina furaha ndani mwangu maana kuna mahali tunaelekea. Tunajifunza kitu kinaitwa maono. Maono maana yake nini? Naomba uwe makini kunisikiliza. Nitakuwa na muda mchache sana, na baada ya hapo tutakuwa na muda mwingi wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini maana ya maono? Maono ni dira. Maono ni dira. Nini maana ya maono? Maono ni dira. Unaweza ukaweka mkato, mwongozo. Unaweza ukaweka mkato, mwelekeo wa maisha. Unaweza ukaweka mkato, kusudi la Mungu ndani ya mtu duniani. Maono ni nini? Maono ni dira. Maono ni nini? Maono ni mwongozo. Maono ni nini? Maono ni mwelekeo wa maisha ya mtu. Mkato. Maono ni kusudi la mtu duniani. Maono ni dira. Mtu akipoteza maono amepoteza dira ya maisha yake. Mtu akiua maono ameua dira, ameua mwelekeo wa maisha yake. Maono ni dira. Kama maono ni dira, maana yake ni mwongozo wa maisha ya mtu. Dira kazi yake ni kudirect, kuongoza. Kwa maono ni mwongozo yanayomuongoza mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono ni mwelekeo wa maisha.
Hallelujah.
Maono ni kusudi la Mungu ndani ya mtu.
Hallelujah.
Ukishajijua maono yako, maono ni kusudi, maono ni mwongozo, maono ni mwelekeo. Mtu akiharibu maono ameharibu mwelekeo wake. Mtu asipojua maono yake hajajua dira yake. Mtu asipojua maono yake hajajua uelekeo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono ni dira. Kama ni dira, tunahitaji kuwa na maono ili tuweze kufikia au tupate mwelekeo kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asiye na maono maana yake amekosa mwelekeo, amekosa mwongozo. Maono ndiyo yanayotuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Mithali anasema where there is no vision people perish. Mahali ambapo hapana maono watu hupotea. Lakini ya Kiswahili inasema watu pasipo maono huacha kujizuia. Maanake kinachosababisha mtu ashinde kujizuia kwa sababu ndani mwake maono hayapo, dira haipo, mwelekeo Kinachotokea hawezi kujizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maono ni dira, na kuna watu wanaishi hawaelewi wanakoelekea. Kuna watu wanaishi hawajui ni wapi wanaenda. Kuna watu wanaishi hawajui mwelekeo wao. Kuna watu hawajui, wanaishi hawajui kesho yao, hawana dira yoyote inayowaongoza. Huyo mtu ni kwamba maono yake yamefichwa ama yamezuiliwa, haoni popote. Mwenye maono, maanake kama ni maono ni dira, maanake mwenye maono anajua wapi anakoelekea kesho. Mwenye maono anajua miaka 3 ijayo ni wapi anakokuelekea. Ndio maana maono ni dira, ni mwongozo, ni mwelekeo. Sasa asiye na maono hata kesho haijui ikoje. Lakini mwenye maono, maono ni ramani. Mtu aliye na ramani ya kwenda Dar es Salaam atafika. Kuna miji mingine tumeingia, mimi nakumbuka mara ya kwanza kuingia Mwanza nilienda kwa ramani, kwa direction na maelekezo. Ukishuka sehemu fulani, shuka. Panda daladala zinazoelekea sehemu fulani, ukifika pale shuka. Utaulizia bodaboda, utapanda bodaboda waambie naelekea sehemu fulani, mpaka naenda kumkuta mwenyeji wangu. Maanake nilikuwa na maelekezo ama nilikuwa na ramani kidogo ya ninakoenda. Lakini nisingekuwa na maelekezo ama na ramani ya ninakoenda ningepotea. Kwa ndio maana maono ni dira. Kwa adui hawezi kumruhusu mtu yoyote ayatamie maono yake. Ndio maana maono ni vita. Hakuna kitu chochote kilicho na vita kama maono. Maono ni maisha ya mtu. Maono ni uhalisia wa mtu. Maono ni hatima ya mtu. Maono ni uzima wa mtu. Kwa shetani anachopambana, atapambana na uzima wako na hatima yako ambayo ni maono, atazuia maono yako. Hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Hakuna aliyekuja duniani kwa bahati mbaya. Kuja duniani upo kwenye maono ya Mungu. Mungu alipokuwa na maono ya kuumba mtu, hakuleti tu duniani bila maono. Mungu anapofanya mwanadamu alikuwa na maono. Unanipata watu wa Mungu? Kwa hakuna aliyezaliwa akasema mimi nimezaliwa bahati mbaya, nipo tu. Upo kwenye ramani. Kuna maono ambayo umezaliwa kwayo, unapaswa kuyatimiliza. Usife bila kukamilisha maono yako. Maono ndo kusudi la Mungu ndani mwako. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono ni utajiri wa mtu. Maono ni utajiri wa mtu. Ndio maana nimesema maono ni maisha ya mtu. Sijui kama tunaelewana, ninajaribu kwenda. Tunapatana lakini vizuri. Mnanipata jamani? Mnanipata watumishi wa Mungu? Maono ni dira. Sasa tulio wengi dira zetu zimevurugwa. Mpaka leo hii kuna watu tuna miaka 30, una miaka kama mimi, unaweza kuwa una miaka kama 25, hatujui, hatuna dira yoyote, tupo tupo tu. Ni kama mwelekeo wameharibu. Na kazi ya ufalme wa giza ni kuharibu mwelekeo. Wakishakurudisha kwenye maono, umepoteza mwelekeo. Na kuna wengine mmekubali maono yako. Ila leo nitakuombea Bwana atayaamsha maono yako tena. Sema amina kwa jina la Yesu. Nasikia vizuri kwa sababu na mimi kuna maono Bwana anayaamsha. Sema amina kwa jina la Yesu. Yaani ninafurahi na mimi kuna maono yalikuwepo, lakini anayaamsha tena. Nisikilize tu. Tutapatana vizuri. Unanipata watu wa Mungu? Maono yana vita. Na ndio maana mtu aliye na maono anapigwa vita. Yaani njia ya mtu mwenye maono ni ngumu sana. Nitaelezea hapo mbele. Maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, wacha tuendelee, ngoja nieleze. Mungu ninasema Mungu toka uumbaji wake alikuwa na maono. Tuanze na kitabu cha Yeremia, Yeremia 1 pale. Tuanzie hapo alafu tutaenda kwenye kitabu cha Yoeli pale tutapaona. Naomba tuanzie hapo. Moja nisomee Yeremia, kitabu cha Yeremia 1:1. Tuendelee hapo. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanatamani Mungu awasaidie kwenye maono yao?
Haya, listen to me, nitazungumza. Njoo tuanze kitabu cha Yeremia, tuanze hapo. Mungu mwenyewe anapoumba mwanadamu anamuumba kwa makusudi kabisa, kwa maono. Hebu tuanze. Kuna watu huwa wanafikiri labda wamezaliwa kwa bahati mbaya. Hujazaliwa kwa bahati mbaya, upo kwenye plan, God's plan. Ndio maana tukifa kila mtu, kuna watu jamani, mimi ninachokataa Mungu anisaidie. Yaani kila siku ninaomba Mungu anisaidie. Sitaki kuishi duniani bure. Yaani bure. Yaani maono yangu nisitimiza hata moja. Yaani kama hujatimiza maono yako hapa duniani, wewe ulikuja kutalii. Yaani ni sawa na kuzaliwa. Mnanipata jamani? Kama maono yetu, ndoto zetu hazitimii hapa duniani, ni sawa na tulikuja kutalii duniani. Sasa kama maono hakuna ulichotimiliza hata kimoja, na ndilo kusudi. Haya, ndio tuanze hapo jamani. Sikiliza, tuanze na kitabu cha Yeremia. Tuanze hata mstari wa pili ama wa kwanza pale pale, sio mbaya. Tuanze maneno Mungu alipokuwa anaanza hapo. Mungu mwenyewe ana maono na mwanadamu. Ndio maana hata anaposema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Yaani ana maono. Yaani alikaa mpaka anatengeneza maono. Na tufanye mtu kwa wewe ni mfano wa Mungu. Sasa sijajua wewe unaumba kutimiliza maono. Maana yake asili ya mwanadamu una asili ya uungu. Sasa kama una asili ya uungu, ndani mwa Mungu kuna maono. Haya, twende tuendelee jamani.
Tuanze moja.
Tuanze moja, Yeremia hapo.
Maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia,
Maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, alikuwa ni mtoto wa kuhani huyo.
mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi, katika nchi ya Benjamini, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku ya Yosia
Ndio. Ndio. Neno la Bwana lilimjia huyu Yeremia, ndio.
mwana wa Amoni, mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake.
Mwana wa Amoni, ndio. Mfalme wa Yuda. Ndio.
3.
Ndio.
Tena lilikuja siku za Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata mwisho wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata wakati walipochukuliwa mateka Yerusalemu
Ndio. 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 Ndio, walipochukuliwa ndio mateka, ndio.
katika mwezi wa 5.
Katika mwezi wa 5.
4.
Ndio.
Neno la Bwana lilinijia
Linamjia Yeremia neno la Bwana.
kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Linasemaje? Kabla sijakuumba. Sikiliza, mtu anaumbaje alafu anakujua? Yaani hajaanza kuumba alafu anamjua mtu. Maanake alikuwa na maono. Anapoumba anafanya alichokuwa anakiona. Mnanipata watu wa Mungu? Yaani Mungu anasema kabla sijakuumba nilifanya nini? Nilikujua. Kwa hiyo kabla hajakuumba, kwa alijuaje? Maanake alikuwa na maono, alikuwa na ramani ya mwanadamu kabla hajamfinyanga. Yaani kabla hajaingia process ya kwanza kufinyanga tayari. Ndio maana kuna vitu Mungu anatupa kuviona. Mnanipata maono? Maono tunaweza kuona vitu kabla hatujafishika. Mnanipata? Unakuwa na mtazamo wa kuona yaliyoko, dira. Una dira ya ramani yanayokuja. Mnanipata jamani?
Amen.
Mnanipata watu wa Mungu? Hata nyumba tunajenga kwa imani. Mtu anaangalia ramani alafu anasema nitajenga nyumba ya aina hii. Itapita hapa, hapa kutakuwa choo, hapa itakuwa sebuleni, hapa pataenda nini. Yaani bado na anapoiangalia ipo kwenye fomu ya nyumba. Lakini atakapoanza hatua ya kwanza kuiumba nyumba unaiona kama alivyokuwa anaiona. Mnanipata jamani watu wa Mungu? Unaona nini kwenye nafsi yako? Endelea. Sasa huyu Yeremia, Mungu anamwambia, neno la Mungu likamjia kwamba kabla wewe sijakuumba nilikujua. Kwa hapa kabla wote hatujazaliwa, hatujaumbwa, Mungu alitujua.
Ndio.
Unaamini kwamba Mungu alikujua kabla hujaumbwa?
Amen.
Maana Mungu alitujua kabla ya uumbaji. Anajua kuna siku tutazaliwa. Alijua kuna wakati utakuja, utakuwa hivi, utaenda hivi. Alikujua. Endelea.
Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Sikiliza, kabla hajatoka Yeremia kwenye tumbo anasema nilikutakasa. Kwa kuna wakati Mungu anawekeza vitu kabla mtu hajaanza kutoka. Yaani kuna watu Mungu amewekeza vitu, yaani niseme kuna maono Mungu amewekeza ndani yetu tunazaliwa nayo. Yaani kuna hazina, achana na nitaeleza vinavyoua maono. Kinachoua maono nitakuja kueleza hapo mbeleni, maana kuna vitu walio wengi wapo kwenye wimbi maono yao yameuawa.
Ndio.
Na leo yataamka tu, haina neno.
Amen.
Maadamu Yesu yupo aliyetuona kabla atayaamsha tu. Mnanipata? Lazima ukuu Mungu aliyekupangia utokee. Sema amina.
Amina.
Endelea, tuendelee mtu wa Mungu.
Nimekuweka kuwa nabii wa
Sikiliza, Yeremia hajazaliwa, hajafanya nini, Mungu anamuweka kuwa nabii.
Ndio.
Nabii Yeremia kuzaliwa yule awe nabii. Kabla hajazaliwa ni nabii.
Unaamini kabla hujazaliwa Mungu amekutenga, umekuwa mkuu. Yaani ukuu wako hauanzii hapa. Mimi Mungu okay. Niseme hivi. Unanipata watu wa Mungu?
Amen.
Utumishi Mungu amenipa hata kabla sijazaliwa.
Ndio.
Ameuweka hapa. Ni mimi tu kufuata hatua ili kufikia maono anayotaka nifanye.
Amina.
Isipokuwa haya maono yana vita.
Ndio.
Usipokaa vigumu unaweza ukaacha kufanya ulichoitiwa na ukaishi kwa hasara. Unanipata watu wa Mungu? Huyu Yeremia hajazaliwa, Mungu anamweka kuwa nabii. Jamani, kuna ukuu Mungu amekupa kabla hujazaliwa. Wengine Mungu amewaweka kuwa wafanyabiashara kabla hujazaliwa. Yaani wewe ni mtu wa kufanikiwa, ni mtu mkuu katika yani biashara ile kwenye nini. Unajua kila mtu Mungu kuna namna ya kusudi lake. Jamani, sio kwamba kwa mfanyabiashara kuna wengine wamezaliwa na hiyo neema hiyo wamepewa. Sasa hata usipokaa makini na huo maono yako, hata wewe mwenyewe unajidharau. Unaweza kuwa kwenye kundi wanalolia, umeungana nao, lakini kumbe wanakushangaa, mbingu zinakushangaa. Mtu mkuu unaliaje hivyo? Ndio maana malaika wangekuwa wanatuhoji, wangekuwa wanakuhoji kwamba hivi na wewe mtu kama wewe kwa nini hivyo? Maana wanapoona hazina Mungu alizokuweka au ukuu Mungu aliyoweka, alafu kutokana na adui amekuzofisha au yale vitu fulani vilivyoua yale maono, unajiona haufai. Ndio maana mwingine anafikia hatua ya kufa. Listen to me. Wewe tuendelee. Endelea mtumishi wa Mungu, bado ninaelezea. Maono ni dira, ni ramani. Sasa lazima uwe na ramani kichwani mwako, unaelekea wapi, unaenda wapi. Endelea.
6. Ndipo niliposema,
Ndipo niliposema, sikiliza Yeremia anashtuka. Ndipo niliposema, ah Bwana,
Bwana Mungu, tazama siwezi kusema,
mimi siwezi kusema Bwana. Anaanza kuzungumza na Mungu. Sikiliza. Yaani Mungu amemwambia yale yaliyoko, aliyoyafanya Mungu kitambo. Huyu anasema siwezi kusema. Endelea.
maana mimi ni mtoto.
Ah, mimi ni mtoto. Yeremia yeye anasema ni mtoto, kumbe Mungu alishamweka nabii toka hajazaliwa, yaani toka hajaumbwa, mimba hajatumwa, Mungu amemweka kuwa nabii. Alafu yeye anazaliwa anasema ah, Mungu mimi siwezi kusema. Lakini kumbe utumishi Mungu aliweka toka mwanzo. Endelea.
7.
Ehe.
Lakini Bwana akaniambia,
Lakini Bwana kaniambia, usiseme mimi ni mtoto.
usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake.
Sikiliza sasa, maono yanaelekeza. Utaenda kwa kila mtu nitakayefanya nini?
Kutuma kwake.
Nitakaye kutuma kwake.
Nao utasema kila neno nitakalokuamuru.
Nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Si utasema ya kwako, utasema kila neno nitakalo kuamuru. Tunapofeli tunaweza tukasema maneno mengine ambayo sio ya kwetu, sio lile aliyotuamuru. Kwa pana taratibu ya kusikia toka kwa Mungu ili uweze kupeleka kila anachotaka. Endelea.
Usiogope kwa sababu ya hao,
Usiogope kwa sababu ya hao. Kuna watu wapo kwa ajili ya kuua maono. Usiwaogope hao watu kwa ajili ya hao.
maana mimi niko pamoja nao,
Maana mimi niko pamoja naye, niliyekupa haya maono niko pamoja na wewe. Endelea.
nikuokoe,
Nikuokoe, maanake lengo lao ni kukuua. Lakini mimi Mungu kwa sababu ya hayo maono na mimi ndiye niliyeyaweka, niko pamoja na wewe. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Sijajua ni utumishi gani, ni maono gani Mungu amekupa, lakini katika hayo maono Mungu yuko pamoja na wewe. Endelea.
asema Bwana.
Asema Bwana.
Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu.
Yes. Akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Naomba ishara. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza maono. Maono unazaliwa nayo. Maono yako ndani mwako. Ndio maana wewe uliokoka, jambo la busara sana ni kukaa kwamba Mungu, mimi ni kazi yangu ni ipi? Nipe mwelekeo. Mimi maono yangu ni yapi? Mimi niende wapi? Ninashukuru kuna mtumishi wa Mungu mmoja ambaye yeye alipata hela zilikuwa za kutosha. Alipopata hela hakuzitumia hata kidogo. Akasema mimi ninaomba, akasema ninazitunza hizi hela, ninasubiri nisaidieni kuomba mpaka Mungu atakaponiambia nini cha kufanya. Kwa hizo hela akikosea dira amepoteza hela zote. Ukipoteza ndicho, ndio maana anakaa kwa utulivu apate mwelekeo. Sasa hapa pana gharama. Unajua wengi Wakristo wengi hatupendi kulipa gharama. Panapotakiwa kulipa gharama tunatamani ndipo Mungu asimame. Mnanipata? Kuna sehemu yako ya kufanya na kuna sehemu ya Mungu kufanya. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu yako ya kufanya alafu kuna sehemu ya Mungu kufanya. Sasa usikwepe mahali pako pa kufanya ukasema Mungu. Tunaona Mungu mwenyewe anaanza Yeremia amewekeza maono tayari kwa Yeremia. Kwa hiyo Yeremia anazaliwa ni mhubiri, ni nabii. Kuna wengine wamezaliwa, kila mtu jamani, kuna namna yake, makusudi ya kila mtu hapa duniani tuko tofauti. Jamani, unanipata watu wa Mungu?
Amen.
Hivi vidole si vimepishana? Lakini kile kidole kina kazi yake. Japo kiviona sasa hivi kipi cha maana zaidi? Eti kikikaa hivi kipi cha maana zaidi? Unaweza kufikiri kila mtu ana maono yake. Eti jamani, katika vidole hivi kipi cha maana zaidi kwako? Yote vya maana. Lakini ukivitazama si vinapishana? Kuna hiki kifupi fupi ila kinene nene, kuna haka kafupi fupi kwa aina yake, kuna haka kutoka refu kuzidi wengine, kuna hiki kinachofuatia, kuna haka kadole, lakini haka kingine kadogo dogo kama kadhaifu dhaifu. Hivi unaweza kulinganisha na hiki kingine kinene nene? Lakini vyote si vina kazi. Ndivyo wote hapa duniani tuna kazi, hakuna ambaye hana kazi.
Amen.
Wote tumezaliwa kwa kusudi la Mungu, ila kila mmoja ana fix kwenye eneo lake.
Amina.
Unanipata watu wa Mungu? Ukifa hakuna atakayefanya kusudi lako duniani. Hakuna atakayekamilisha maono yako.
Ndio.
Ukifa umekufa. Hakuna wa kukamilisha maono yako. Utaenda mbinguni na hujakamilisha maono yako. Ila mimi Mungu anipe uzima. Natamani jamani, Mungu anipe neema. Mimi natamani nikamilishe maono yangu kwa kweli. Yaani nisife bure. Yaani kwamba nilikuwepo kutalii tu. Hapana. Maono nikamilishe. Unanipata watu wa Mungu?
Amen.
Ukuu aliotuambia lazima utokeze ndani mwetu. Kuna watu ni wakuu. Ukuu unatengenezwa na maono. Kila aliye na maono manaka na dira na ukuu hautengenezwi kwa siku moja. Unanipata? Maono hayakamilishi kwa siku moja, nitaelezea. Unanipata watu wa Mungu? Maono it is a process. Unaweza kuwa na maono lakini hawakamilishi siku moja. Sawa, unaona maono ya kujenga, umejenga siku moja. Sitaanza process, Mungu ninataka kujenga. Sina hata kiwanja. Lakini una maono ya kujenga. Wangapi mna maono ya kujenga? Wengine hawana. Haina neno. Niendeleeni kulipa kodi bwana. Haina neno. Aliye na maono ya kujenga, si unaona ana maono ya kujenga, lakini ukimuuliza uwanja unao, fedha unazo, lakini maono anakuambia kuna siku nitajenga nyumba na mimi. Kuna siku nita. Ana maono na yale maono kuna siku yatatimia. Maana ana mwelekeo, na kama ana maono ya kujenga, yale maono yataanza kumpa bidii. Ana maono, baadaye ataanza kuweka akiba, kuna namna maono yatamtengenezea extra, anaanza kufanya vitu tofauti kwamba okay sawa, nina maono ya kuja kujenga.
Amen.
Kweli sasa uchumi wangu huu kweli nafanyaje? Ataanza kupambana, kuchakalika ili ahakikishe, maana ndoto yake ni kujenga.
Amen.
Mnanipata watu wa Mungu?
Amina.
Kama una ndoto ya kujenga huwezi na hata bidii haipo. Si utarizika tu mmoja jamani. Lakini aliye na maono yanatubidisha. Mnanipata jamani? Sikiliza, andika hili. Maono yanambidisha mtu.
Amina.
Kama una dira, unaona unakoenda, inakupa bidii. Kama hujui unakoelekea, hauna bidii. Hauwezi kuwa na bidii hata kidogo. Lakini ukiona unakoelekea, lazima uwe na bidii. Jamani, wangapi mnataka kutembelea gari? Wangapi unataka kutembelea gari? Wangapi wana maono ya kutembelea gari? Kutaka wanaweza kuwa wengi. Wangapi wana maono ya kutembelea gari? Usife kabla hujatembelea.
Kabisa.
Na Mungu ataangusha tu maono yako, sawa? Alafu maono yanavuta fedha. Sikiliza, wewe nizungumze kitu kimoja. Thank you Lord. Iko hivi. Kinachotangulia fedha na maono yanatangulia, maono ndio fedha inafuata.
Yes.
Maono ndio yanayotengeneza pesa. Pesa haitengenezi maono. Ukikuta mtu anasema nikipata pesa ndio nitafanya moja mbili tatu, huyo muongo.
Yes.
Maono ndio yanayotengeneza pesa. Nimezungumza kidogo tu, mtu anayetaka kujenga, yaani amepanga na ana kiwanja, lakini amepangishwa na ana maono ya kuja kujenga nyumba yake. Huyo mtu yale maono yatamtengenezea akili ya kutafuta pesa. Hata kusave pesa, hata kutunza pesa. Yale maono ndio yataanza kusema bwana, hapa kuna hela imekaga M-Pesa. Kuna hela hapa bwana, unaoneje? Ulime mahindi. Safari hii kuna maharage, kuna kilimo, uende Chunya ukakodi mashamba. Yaani yale maono ndio yataanza kuvuta pesa, atengeneze pesa. Lakini aliye na pesa nakwambia mimi nikipata pesa ndio nitafanya moja bila tu, hiyo propaganda.
Yanaanza maono, ndio maono yanavuta pesa, sio pesa inavuta maono.
Ndio.
Tunapatana watakatifu wa Bwana. Tunapatana watakatifu wa Bwana.
Amen.
Maono ndio yanatupa. Sasa kwa mfano kama una maono makubwa, maono makubwa gharama kubwa. Maono kubwa bidii kubwa. Na kama una maono makubwa yatakutengenezea bidii kubwa. Ndio maana waataki wanaopenda Yesu si wasemage vibaya bwana. Unajua wana maono gani?
Hallelujah.
Wanaoshinda kanisani muda wote wanaomba, wewe waache tu, waache tu.
Hallelujah.
Waache tu wafanye. Unajua ni nini wanacho.
Ndio.
Waache waliage tu. Anayelia kanisani wewe mwache aliage tu.
Hallelujah.
Unajua ana maono gani na Mungu wake. Unanipata watu wa Mungu?
Amen.
Maana maono yanatangulia ndipo pesa zinafuata. Na ndio maana ukija kusikia mtu anasema nikipata pesa nitakuja kumtumikia Mungu. Yaani mimi nikija kupata pesa nitakuja kumtumikia Mungu. Huyo muongo na hajawahi kutumikia Mungu. Na haji kutumikia Mungu.
Ndio.
Mnanipata?
Ndio.
Anayesema subiri nipate pesa, yaani ndio nitamtumikia Mungu.
Ndio.
Kadri pesa zinavyoongezeka ndipo mahitaji yanaongezeka.
Amina.
Yaani kadri pesa zinavyoongezeka hata milo ndio unabadilika. Kama ulizoea 2000 ilikuwa inatosha, unashangaa 5000. 5000 ilikuwa itoshi, kadri uchumi unapopanda unashangaa 20,000. Usishangae kuna watu laki inaisha kwa siku. Kadri Mungu anavyowainua, huwezi kulinganisha wewe na wengine. Ndio hivyo, kadri Mungu anavyokuinua, huku ndio kunabadilika. Mnanipata jamani?
Amen.
Mnanipata watu wa Mungu? Na matumizi yanajibalance yenyewe tu, hivyo tu. Jamani, ila tusianzie juu, mnanipata? Tunaanzia chini. Rizika na hiyo 500 ambayo pengine ndio inamudu kwa siku, lakini una maono. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Haitubabaishi, wametutangulia haina neno, maana tuko na maono.
Yes.
Hayo maono yatatupa akili. Mnanipata watu wa Mungu?
Amina.
Mnanipata watumishi wa Mungu?
Amen.
Haijalishi. Ndio maana maono hata tunapokula unafikiri kwani tunaona chakula kibaya sasa? Na kiona kizuri, dagaa naziona tamu vizuri na najisikia na nakunywa na mchuzi vizuri kabisa. Na sisikii vibaya. Maana kuna maono ninayaona na ninapoyaona maono yale nikizishika dagaa zinaenda vizuri. Mnanipata watu wa Mungu? Sisemi dagaa wabaya, maana hata tajiri unaweza kukuta anakuambia leo najisikia kula dagaa. Ana kila kitu lakini anakuambia leo najisikia nile dagaa. Leo jamani nitafutieni nguniani ndio najisikia kula. Na leo nataka kula mchicha ambao wewe unasema ila kwa kweli mchicha. So unanipata jamani? Lakini unaweza kukuta mtu ndio hivyo. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, lakini lazima tuwe na maono. Unaona nini mbele yako? Jamani, unachokiona kikupe bidii. Sema amina kwa jina la Yesu. Hata kama amekutangulia umejenga nyumba nzuri na wewe una maono yako, hebu ione ya kwako inayokuja. Mnanipata watu wa Mungu? Mnanipata watu wa Mungu? Kuna ukuu tunauona unakuja. Mtu atokeaje tu from nowhere amekuwa mkubwa? No. Alianza na maono. Hapo mna mwingine anaongea, jamani nitakuwa mkubwa. Nitakuwa mkuu. Nitajenga nyumba jamani. Si mnasikia ukuu hapa? Kwani tulikuwa tunasema tutapiga kanisa la Msauzi. Tutapiga la Msauzi. Tutafyatua ya block. Lakini wakati huo tumezungushia turubai na mabanzi yako pembeni. Mtu akitusikia pale alikuwa anasema ila walokole na mwingine akili zao. Ni kama wakati wa block tunapozizungumzia zilikuwa kwenye panzi. Si mnanipata jamani? Zipo kwenye ubora kwamba hivi kweli tuje tupate na mchanga na nani na block na simenti mwanze kutengeneza kweli. Yalikuwa ni kitu ambacho impossible. Tunasema tutapiga msauzi. Tena wamekazia tu wakisimama, jamani ni msauzi, ni msauzi. Yaani ukiangalia hawa watu kweli wako kwenye mabanzi, kwenye maturubai, wanasema msauzi. Lakini haijatimia watu wa Mungu. Tulikuwa tuna kitu tulikuwa tunakiona. Ni kweli mazingira yalikuwa yapo, lakini tulikuwa tunaona mahali. Kuna mahali tulikuwa tunapaona. Kuna mahali tulikuwa tunapaona. Sema amina kwa jina la Yesu. Ninaongea na mtu anayeona maono yake yanakoelekea. Sema amina. Anaona. Kuna wakati tunaongelea, kuna mtu ninaona ulimwengu ambao anaangalia anasema posta yangu ile, yani nikija kuiweka watakuwa wananiletea hela. Vijana wa zinabeba wakela wapi? Alafu yeye wanamletea hela. 100,000 sijajua ni ngapi sasa hivi kwa day. Sasa kwa day sijui ni ngapi. Kama ni 150,000 zinaingia kila siku 150,000 unazalisha. Sawa na mtu, sijajua watu wa Mungu. Mimi kati ya vitu ambavyo muda mwingine natamani, yaani watu wa Mungu maono yanatupa bidii. Mimi muda mwingine huwa natamani hata nikiwa nimekaa, yani sifanyi kazi yoyote, natamani kwa siku kuwe na percentage zinaingia kwenye akaunti Najua kama una maono kama hayo, mimi yani hata nikiwepo hapa, yani muda wowote natamani angalau kwa siku kuwe kuna percentage inaingia kwenye akaunti yangu. Sijajua maono yako, ila kiwango vinatofautiana. Mwingine unatamani kwa siku inapatikana 5,000, 5,000, 5,000 inaenda hata 2,000 mbili, sio mbaya, tuanzie mbali. Na kuna wengine wenzako kwa siku inaingia kwenye akaunti 200,000, wengine 100,000. Na sasa na sisi tunaanzia hapo hapo kwenye 2,000 mbili, kanasoma kanaenda kanaenda. Wewe ukija kufika mwisho wa mwezi na wewe unakuta ni mnene, yanafanya vitu vikubwa. Tutafikia maono yetu. Lazima Mungu atusaidie kuona, kuona. Na ndio maana kuna wakati Mungu ukisoma hapo ukiendelea, Mungu anamuuliza Yeremia, unaona nini? Alipozungumza hapa jamani kwenye maono, anaanza hebu tuendelee jamani. Pazuri sana. Mnanipata huyo Mungu? Mungu ameachilia maono kwa Yeremia. Baada ya kuachilia maono ya Yeremia, Mungu anaona Yeremia ni litumishi likubwa. Analiona ni litu likuu. Sasa Mungu anamuuliza Yeremia, anasema unaona nini? Yeye Yeremia anaona nini? Mungu ameshaachilia hukumu wake. Ameshaachilia utele kwake. Sasa anataka msikie Yeremia. Yeremia yeye anaona nini? Unaweza ukaona tofauti na Mungu anavyoona eti. Unaweza ukaona tofauti na maono yako eti. Kwa ndipo walio wengi unaona tofauti na vile Mungu amekupangia. Lakini leo Bwana akurejeshe uone sawa sana Mungu anavyoona. Sema amina. Mnanipata watu wa Mungu? Yes, ndivyo ilivyo. Na maono ndio yanatupa bidii. Jamani, na muda mwingine ngoja niwaambieni. Mnanipata? Tusome kitabu kile kwanza, alafu nitaingia kuna kipengele nataka nielezee. Fungua kitabu. Jesus, thank you Lord. Thank you Lord. Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Maono, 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 maono. Karabashiki. Habakuk. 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 Jesus. Rabasheketeria. Soma mbili pale, tuanzie moja pale. Naomba uwe makini, tusoma kuanzia mbili pale, lakini zaidi kuna mstari ambao nataka kuukazia hapo. Endelea kusoma mtu wa Mungu.
Habakuki 2 mstari wa kwanza.
Ehe.
Mimi nitasimama katika zamu yangu,
Sikiliza. Mungu akishakupa maono lazima usimamie kwenye zamu yako. Mungu anakupa utele. Mungu akikupa wazo lazima usimame kwenye nafasi yako. Mawazo ni utajiri. Mungu akikupa wazo lazima likukute huko kwenye sehemu yako sasa. Sawa? Haya, anasema nami mimi nitasimama kwenye zamu yangu, ndio.
nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia
Nitajiweka juu ya mnara. Atakaloniambia
na jinsi atakavyonijibu katika habari ya kulalamika kwangu.
ndiyo jinsi ya kulalamika kwangu.
2. Bwana akanijibu
Bwana akanijibu. Sikiliza, huyu mtu inaonekana alikuwa kwenye maombi. Bwana akamjibu. Akasemaje?
akasema, iandike njozi,
Akasema iandike njozi. Wangapi mnaandika maono yenu? Jamani, wangapi mna diary ya kuandika maono yenu? Kwa utukufu wa Bwana, punga mkono unayeandika maono yako. Naona mnaona wazee wangu eh. Jamani, wangapi yako kichwani mmekariri? Ni majini ya zeti mmekariri. Mwaka huu maono hauna diary ya kuandika. Na maana ikifika wa 12 wewe hauna pa kupiga mahesabu au kusahisha hili limetiki, hili bado. Kwa nini limegoma? Unajua mwenye maono lazima uulize kwa nini limegoma? Nilipanga yote nafanya mwaka huu, ili kwa nini limegoma? Pengine nini mpaka apate sababu nini kilichosababisha ya kutiki. Halikufaulu. Unanipata watu wa Mungu? Kwa andike. Hata kama utaifanyia kazi kwa wakati huo liandike. Kuna siku utakuwa unapitia alafu kwa wakati huo. Yaani nisikilize. Nipe nikwambie. Mungu anaweza kukupa wazo lisilo la wakati huo, ila liandike. Wakati utakapofika lile wazo litapata nafasi. Kuna utajiri wa mtu ni mawazo. Mungu anaweza kukupa wazo wakati huo halifai, ila liandike. Kuna appointed time, kuna wakati sahihi lile wazo litapata nafasi. Hebu tuendelee hapo kusoma kidogo. Anaweza kukupa wazo kubwa kubwa. Unajua unaweza kusema hapa nitajenga vyumba vya au kaweka tu kwamba hapa nitakuja kuanzisha kitu. Unajua kuna mtu anaweza kapata wazo hapa akajaribu kwamba mimi nitakuja kuleta huduma ya benki hapa. Watu wanatoa benki, wanaleta vyovyote vile. Kila mtu ni wazo lake, hata kama halitatimia ni kesho, lakini liandike kwa wakati sahihi litakuja kutimia. Endelea, andika, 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 twende tuendelee.
iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika
Sikiliza, ukaiandike njozi, ukaifanya iwe wazi, maanake iwe peupe, ili huu unaona. Mnanipata jamani? Huwa tunapitiaga maono yetu.
Tunapitiaga. Mimi kuna wakati huwa unaweza ukacheka. Unajua maono mengine Mungu anatupa ni makubwa kuzidi maisha yetu, ni kuzidi yani ukiona uchumi wako na maono Mungu aliyokupa unacheka wewe mwenyewe. Kwamba hivi kweli hata mimi hata unajua kama ni kichaa, unajua kweli ni kama ukichaa fulani. Unajua mimi niliwahi kuambia siku moja, sema nilipata watu wa Mungu. Yaani ukiangalia mimi nimeandika kuwa na TV ya kwangu mimi. Unanipata? Yaani kuwa na TV yangu, wewe unaniangalia ukiwa kwako. Yaani sasa ukiangalia sasa hivi unaona hayo maono na mimi na mtu anayeongea yakoje? Unanipata? Anasema iandike njozi ikae wakati. Kwa hata mimi mwenyewe huwa nikipitia muda mwingine nacheka nasema ila Yesu haya. Asante, lakini nakuamini. Ninakuamini. Waga napitia. Huwa ninayoyaandika ndio napitiaga. Muda mwingine unaweza ukacheka. Hujawahi pitia dayari yako kaanza kucheka kwamba ila hili hapa watu wakisoma sio watacheka. Unaweza ukasema gorofa la ipi naweka na lift moja kwa moja ya kupandia. Nikichoka naingia tu nabonyeza lift naenda kupumzika juu. Au juu kwa kupungia hewa. Unakaa unakuwa unawaza pale ndio unaandika maono yako. Unatulia. Sasa ukiangalia sasa hivi unaweza ukacheka wewe mwenyewe kwamba hivi kweli, hivi wewe Elia, haya unayoyasema kweli, hadi sasa hivi hauna chochote kweli. Hivi mambo gani haya? Ndivyo maono. Maono kuna wakati ni makubwa kuzidi mtu aliyoyabeba. Mnanipata? Kuna wakati maono ni makubwa kuzidi mtu aliyeyabeba. Kwa hiyo usiogope. Anaweza kabeba mtu, yani unabeba maono, yani ni makubwa kuzidi aliyeyabeba. Aendelea mtu wa Mungu, kaiandike hiyo wazi. Ili kila mtu afanyeje?
Ili asomaye apate kusoma kama maji.
Apate kusoma. Maana kuna watu watasoma, lakini wewe iandike iwe wazi, weka wazi. Na ndio maana muda mwingine unasema hivyo tu ili wengine watakuja kudhibitisha kwamba ni kweli kulikuwa 1 2 3. Endelea.
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
Sikiliza, mnasikiliza, si kila maono yako kwenye wakati huo huo unapoona. Hapa nasema njozi hii ipo kwa wakati ulioamriwa. Maana yake huo wakati bado haujaruhusiwa. Itatimia kwenye wakati ulioamriwa. Kwa kuna maono yanatimia kwenye wakati Mungu aliyouamulia kwenye maisha yetu. Sema amina kwa jina la Yesu. Hata leo hii wakikucheka, lakini kama si wakati ulioamuliwa wewe waache wakucheke. Lakini wakati ulioamuliwa utatimia. Utaanza kushangaa. Endelea.
Inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake.
Anasema inafanya haraka kuifikiria mwisho wake, sio kwamba inachelewa. Au umeruka, kuna mahali umeparuka. Rudia tena.
Sijaparuka.
Endelea tena.
Inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake,
Manake itakuja kutimilizwa, kujithibitisha hii ndoto.
wala haitasema uongo.
Wala haitasema uongo.
Ijapokawia ingojee.
Ijapo kawia, sikiliza jamani, kumbe kuna maono yanaweza kukawia.
Yes.
Yaani unayaandaa yatachukua muda, hayatatimia kwa haraka. Kwa hiyo maono wakati yanachukua muda, yanaendelea kuchelewa, haichelewi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Ijapo kawia ufanye nini jamani?
Ingojee.
Ingojee. Kuna vitu tunavingojea, lakini lazima uwe unaviona. Huwezi kungojea usichokiona. Huwezi kungojea maono usiyoyaona. Sawa. Lazima uwe unayaona ndio unangojea. Anasema ijapochelewa ingojee. Maana hiyo kitu unakiona, ila mbona hakiji? Mbona hakifiki? Lakini unakiona. Huwezi kungojea usichokiona. Maana yake lazima kuwe na maono unayoyaona, hata kama hayatimia, bado unaendelea kuyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea. Alafu naenda kumaliza.
Kwa kuwa haina budi kuja.
Haina budi kuja. Sikiliza, maono yako hayana budi kuja. Na maono yako hayana budi kutimia, lazima yatimie tu. Ila wewe yangojee. Na wengine mko kwenye eneo la kungojea. Maono mnayo ila mnangojea. Tumetofautiana. Mwingine anahitaji Mungu ampe maono afungue. Na wengine maono yamekufa. Leo Mungu ayaamshe. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea mtu wa Mungu, alafu tumalize.
Haitakawia.
Haitakawia.
Tazama roho yake.
Asante, ishi hapo. Bwana Yesu. Haitafanya nini jamani? Mwambie, sema Baba, katika jina la Yesu. Yesu, ninaomba unisaidie. Yesu, maono yangu yasikawie, yatimie kwa wakati sahihi. Kwa jina la Yesu. Yesu, ukuu wangu usichelewe, utimie kwa wakati sahihi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yesu, maono yangu yape kutimia kwa wakati ulioamriwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Simama mahali ulipo tena. Ukiwa umesimama, Hapa maono. Leo sijazungumza vitu vinavyoweza kuua maono. Jamani, vita inaweza kuua maono. Mapito yanaweza kuua maono. Majaribu yanaweza kukupunguzia ukasahau maono. Watu walikuwa na maono mengi ya kumtumikia Mungu. Watu walikuwa na maono ya kujenga, lakini walipopitia mapito, mapito yale yakaua ndoto zao. Ndio maana kuna aina tatu ya vifo. Kuna kifo cha kufa kimwili, kuna kifo cha kufa kiroho, na kuna kifo cha kufa maono ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu kuu sana. Kuna watu tulikuwa na maono, nimesema Mungu akupe, yaandike tu maono yako, kuna siku yatatimia. Wasikutishe waliotangulia. Na wao walikuwa na maono. Na wewe hayo maono yako wao hayakutimia siku moja, na wewe usitaki yatimie siku moja. Kuna mahali Bwana atakupeleka. Sema amina kwa jina la Yesu. Funika macho yako sasa. Funika tu macho. Angalia wewe maono yako ni yapi? Angalia dira yako ni ipi? Je, unaona mwelekeo wa maisha yako unakoelekea? Kama unaona giza, Yesu yupo atakusaidia. Unaona nini kwenye maisha yako? Unaona nini kwenye utumishi wako? Unaona ramani ya kule unakoenda ama mapito yalikuvunja moyo? Kuna wakati watumishi wa Mungu, huyu huyu Yeremia, pamoja na kwamba Bwana alikuwa amemponya na Yeremia, lakini huyu Yeremia kuna wakati alipitia kwenye mapito, na alipopitia kwenye mapito mazito akataka ayaache maono yake. Akasema, Bwana sitamtaja tena. Akasema wala sitahubiri tena kwa habari ya Bwana Mungu tena. Akazila, akaona kukata tamaa, lakini yale maono alipoyakumbuka yalimwamsha tena. Alipokumbuka kwamba bado ninatamani kufikia maono yake, bado aliamka tena. Na wewe sitajua ndugu wakakuacha kwenye maono yako, wengine hata ndugu hawasapoti, pengine hata mke wako hasapoti, pengine hata rafiki zako hawasapoti maono yako. Nisikilize nikwambie, Yesu yupo kwa ajili yako. Hayo maono yako atakamilisha. Hata kama ulipitia magumu, adui akaona maono yako, akaua ramani yako sala, Bwana atarejesha tena maono yako tena tena. Rebosheketeria. Kuna watu ninawaona ambao walikuwa na maono makubwa, lakini shetani akaua maono yao, wakapigwa vita, wakaacha kufanya yale maono yao. Rebosheketeria, rebo ikamanda erikamaita pawa. Ninayaita maono ambayo yalizuiliwa, maono ambayo shetani aliyazuia, maono yaliyokufa, ukuu wa mtu uliozuiliwa, karabashike, ukuu wa mtu kwenye utumishi wake, ukuu wa mtu kwenye biashara, ukuu wa mtu roboshi karamasia. Hebu yaangalie maono yako, yaangalie maono yako. Maono ni dira, ni mwelekeo. Pengine kesho yako haujui, sijui, wengine hamjui mnamalizaje, wengine hujui utamalizaje. Nisikilize, hata kama miaka imeenda, hata kama umri umeenda, ile nafasi ambayo Bwana amekupa, hata kama ni mwaka mmoja, Bwana atageuza. Ramoshe parita tai. Baba wako watu walikuwa na maono, walipopitia vita wakaacha maono, walipopitia magumu wakaacha maono, walipokosa chakula walivunjika moyo. Yesu imarisha tena hawa watu, walipokosa pesa wakaacha maono. Yamezuiliwa, adui amezuia kila maono yaliyozuiliwa, leo ninayaita katika jina la Yesu. Zungumza na maono ya mwaka ujao, zungumza na maono yako, mwambie Bwana yasichelewe, mwambie Bwana usicheleweshe, mwambie Bwana usichelewe.
Ya watu. Baba, amsha maono yao. Baba, amsha maono yao, maono yao yaamshe. Waliokuwa na maono ya kujenga, waliokuwa na maono ya kununua viwanja, waliokuwa na maono ya kufanya biashara, waliokuwa na biashara, waliokuwa na maono ya kujenga nyumba, waliokuwa na maono ya Kutumikia, waliokuwa na maono ya kuwa waimbaji, waliokuwa na maono ya kuwa wahubiri wa Injili, Baba amsha maono yao tena. Wengine walipitia vita wakavunjika moyo, imarisha magoti yao leo, naamsha maono yao leo, naamsha maono yao leo, naamsha maono yao kwa jina la Yesu. Wewe ni mtu mkuu, naamsha ukuu wako kwenye nchi, naamsha ukuu wako karama sheketeria, naamsha maono yako, maono yaliyozuiliwa, biashara kubwa iliyozuiliwa, utajiri mkubwa uliozuiliwa, hazina kubwa iliyozuiliwa, katika jina la Yesu. Ninanena na hazina yako, ninanena na ukuu wako, ninanena nao, hata kama umepitia ziki, hata kama umepitia magumu yakazuilia maono yako. Yesu, maono ya biashara, maono ya kazi, maono ya kujenga, maono ya viwanja, maono yako, maono yako leo, maono, maono, maono kwenye biashara, maono, maono, maono. Naamsha maono ya ufugaji yaliyofia njiani kwa jina la Yesu. Maono ya ufugaji yaliyofia njiani na yaamsha tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Adui aliyoshindana na maono yako leo yapokee uhai. Maono yako tena, maono ya ukubwa, maono ya kumiliki, maono ya kumalaki, maono ya kutawala, maono ya utu ukubwa, maono, maono. Ikaramashaka.
Kila mtu ombea maono yako, ombea maono yako kila mmoja. Hebu ombea maono yako tu. Yesu, wengine maono yenu ni makubwa kuzidi rama shekeribo, kuzidi maisha yenu. Wengine maono yako uliyo nayo, ile biashara ya kimataifa, ile biashara ya kwenda China, ile biashara ya kwenda Dubai, ile biashara ya kwenda Dar es Salaam, ile biashara ya kimataifa, leo Bwana yaamsha hayo maono, hata kama yamechelewa, yasife, yasife. Rama sheketeria, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maadamu unaishi, hujachelewa kwa jina la Yesu, hujachelewa kwa jina la Yesu, hujachelewa kwa jina la Yesu. Maono yako yaamke, maono yako yaanze kutembea, maono yako yatembee, maono yako yasichelewe, yasichelewe. Bwana, isichelewe ile ndoto, isichelewe. Watu ulioamriwa, ile ndoto itimie, ile ndoto ya Injili, ile ndoto ya ukuu, ile ndoto ya kuwavuta kwako, ile ndoto ya ukuu, ile ndoto ya biashara kuu, ile ndoto yako Bwana uliyoweka ndani mwangu, ile ndoto Bwana ya utu ukuu, ile ndoto Bwana uliyoweka Bwana, yale maono Bwana yasichelewe Bwana, yasichelewe Bwana, hata nikipita kwenye ziki, ile ndoto isichelewe.
Wewe ambaye unatamani tuombe, ulikuwa na maono, pengine umevunjika
Shindikana, ukafa moyo, lakini maono yako ilikuwa ni ufugaji, wengine ilikuwa ni kufanya biashara, ukajaribu biashara ukakuta imekataa ukaacha, lakini leo Bwana anaiamsha tena. Unaweza ukasogea tu mbele, natamani tuombe. Rimo shanda rebosika ikariba yande rebekuta indarama siamande likamande rebosika. Saa imefika Bwana, utimilize maono ya watumishi wako, timiliza maono yao, timiliza maono yao, timiliza maono yao, timiliza maono yao, timiliza maono yao. Wengine walijaribu wakaacha, wengine walijaribu wakakutana na upinzani wakaacha, wengine walipoanza Bwana wakakutana na vizuizi vikawazuia, wakavunjika moyo wakaacha. Leo yauishe tena maono. Wengine walipojaribu hawakupata faida, wengine walipojaribu walikuta wanaanguka wakaacha.
Yesu, ninakuita sahi Bwana, imarisha maono yao tena, imarisha maono yao, ukuu ulioweka ndani yao. Wengine ni wafanyabiashara, wengine ni wanafunzi, wengine ni watumishi wako, yale maono.
Uliyosema nayo rama shekeribo, hata kama walijaribu, wengine walijaribu kilimo wakashindwa, wengine walijaribu biashara wakashindwa, wengine walijaribu kuhubiri wakashindwa, wengine walijaribu kuimba wakashindwa, lakini wewe uwezaye kufufua maono, yafufue tena, yafufue tena, fufua tena ndani yao, achilia neema yako ndani yao. Rama shekeribo, wengine umewapa maono, umewapa maono makuu kwenye biashara, wengine kwenye kilimo, wengine kwenye ufugaji, wengine kwenye elimu. Rama shekeribo, maono yao yakatimie, maono yao yakatimie. Bwana yatimize maono yako, Bwana atimize maono yako, Bwana atimize ukuu wako, Bwana yatimilize maono yako, maono yako yasichelewe, maono yako yasichelewe. Wengine maono yao ni kujenga, wengine hawana ramani kabisa. Utoaye mwelekeo ni wewe Yesu. Wape mwelekeo sasa, wape mwelekeo wa maono yao, wape mwelekeo sasa Bwana, wape mwelekeo sasa Bwana, wape mwelekeo, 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 mwelekeo wa maono yao, mwelekeo, wapate njia, wapate mwelekeo, direction. Rama saka power, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana,
Wasife bila kutimiliza maono yao. Wamepita hapa Bwana, wasaidie maono yao yakatimilike, ndoto zao zikatimie, maono uliyoweka yakatimie. Wengine walipitia kwenye magumu wakaumia, wakaacha maono. Leo hii wape nguvu tena ya kufanya tena, wape kuona maono yao, wape kuona kule wanakoenda, watie nguvu, wawezeshe kwa jina la Yesu Kristo. Wakutanishe na watu sahihi ili kukamilisha maono yao, wakutanishe na watu sahihi watakaosaidia kukamilisha maono yao. Ninakuombea Bwana kukutanishe na watu sahihi watakaosaidia kutimiliza maono yako. Bwana kukutanishe na watu sahihi watakaokusaidia kutimiliza maono yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tumeomba na tumekuamini. Asante kwa ajili ya utele, asante kwa ajili ya maono haya ambayo umetupa, yakatimie kila mmoja kwa wakati ulioamuliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tumeomba na tumekuamini katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Mliye na shida nyingine yoyote, sogea mbele. Karama ya nterebosika parika taya pawa. Unahitaji kuombewa, una shida yoyote, sogea mbele. Rama sheketeria parika taya manterebosita rapa sova kanterebosika. Wakati tunaomba, mchungaji ataweka mikono. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, unajua mahitaji ya watoto wako, ikiwa ni uponyaji wapone, ikiwa ni chochote wanahitaji watendee. Natamka nguvu yako ya uponyaji iponye maisha yao, uponye miili yao, mahali popote ambapo wasikii vizuri, na iachilia nguvu ya uponyaji, wapone kuanzia sasa hivi, ponyeka katika jina la Yesu. Ikiwa ni hitaji lolote Bwana ambalo wanakuhitaji, naomba kaonekane katika yale mahitaji wanakuhitaji Baba, kawatokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho wako na neema yako na nguvu yako ya uponyaji ikawaponye kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza afya, natangaza neema yako Baba, ukayatende, ukawatimilizia haja ya mioyo yao katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Natamka afya, natamka uzima katika jina la Yesu. Kutana na mahitaji yao, kile wanachohitaji Bwana ukawatendee katika jina la Yesu. Na amuru uzima na uponyaji kwenye miili yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe uliye daktari wa moyo, Bwana achilia uzima kwenye mifupa, kwenye mishipa, na amuru uzima katika jina la Yesu. Kila eneo lililo dhaifu, na amuru udhaifu kutoweka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, natangaza nguvu yako Baba, natangaza mkono wako wa uponyaji utembee ukiwaponya katika jina la Yesu. Rama shekeribo kanterebosika ikarama yante riko ribo seria kanterebosika pawa katika jina la Yesu. Uliyosema imekwisha, Bwana yamekwisha, katimiliza yale anayoyahitaji. Neema yako karibo sita ribo sheira pawa katika jina la Yesu. Nguvu yako ya uponyaji ikatembee na amuru uzima katika jina la Yesu, na kila kifungo kikakatike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaamuru uzima kwenye mwili huu, kutoka utosi wa kichwa Hadi wayo wa mguu. Nimetamka afya na uzima, utele wa afya katika jina la Yesu aliye hai. Amen.